Ifuatalo ni somo la ukuziaji Juni 10, 2023. Somo linasema mashine kuu ya kanisa, limeandaliwa na mchungaji Piniel Mlavi. Linaanza kwa kusema fasiri rahisi ya mashine ni kitu chochote kinachorahisisha kazi. Kazi ni kitu chochote kinachotumia nguvu au akili ili kuleta matokeo. Katika kanisa la Adventista wa Sabato hakuna mashine ya pekee na yenye nguvu ya kusukuma utume kama vikosi vya shule ya Sabato. Ni vyema leo tuzingatie jambo lililo muhimu sana kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato si kanisa tu, bali pia ni jumuiya ya waamini ambao wako katika mwendo wa movement. Wanao utume wao, wanajua walipotoka na wanajua wanapokwenda. Utume wa jumuiya hii ni kuwaita watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, kuihubiri Injili ya milele katika muktadha wa ujumbe wa malaika watatu, Ufunuo 14 fungu la 6 hadi la 12, na kuandaa ulimwengu kwa marejeo ya Kristo. Ukweli ni kwamba vikosi vya shule ya Sabato ni njia ambayo ikitumiwa vizuri kwa uaminifu itarahisisha kazi ya utume. Watakatifu fulani niliposikia salamu isemayo shule ya Sabato ni moyo wa kanisa, sikuelewa maana yake mpaka nilipojifunza kwa undani umuhimu wa vikosi vya shule ya Sabato. Ili chombo chochote cha usafiri kiende ipasavyo, mashine ni lazima zifanye kazi vizuri. Hivyo basi kanisa kama chombo kilichopo kwenye mwendo wake wa kiutume. Mashine ya vikosi vya shule ya Sabato ndiyo injili ya kufanya mwendo uwe vile ambavyo injinia mkuu Yesu Kristo ameunda chombo chake kiwe. Ni kwa namna gani basi vikosi hivi vya shule ya Sabato vya watu 6 mpaka 8 vinaweza kuwa mashine kuu ya kanisa? Moja, washiriki wanapopangwa katika vikosi vidogo vidogo hawatajifunza maandiko matakatifu peke yake, bali pia watapata fursa kubwa ya kuhudumiana kwa namna mbalimbali. Hakuna wakati wowote ambapo kanisa lilikuwa na kuongezeka pasipo kutumia mbinu ya vikosi vidogo vidogo. Ndani ya vikosi vya shule ya Sabato, washiriki watapata hamu kubwa ya kufanya uinjilisti. Kushuhudia itakuwa hali ya wanakikosi wote, na hatimaye kanisa la 19 linakuwa limetekelezwa. Mbili, kuleta ufanisi mkubwa wa mipango mbalimbali ya kanisa, kwa sababu ndani ya kikosi cha watu 6 mpaka 8 kila mmoja ni kiongozi, na hivyo kanisa linapata nafuu kubwa ya kusukuma mipango yake. Hili linatokea kwa sababu ya kusukuma mipango yake. Hili linatokea kwa sababu ndani ya kila kikosi kuna watu wafuatao: mwalimu wa kikosi, mwenyekiti, katibu wa kikosi, mhazini, mratibu wa kikosi, mhamasishaji wa kikosi, mratibu wa mahusiano, mratibu wa familia na mkuu wa mambo ya kiroho. Vya shule ya Sabato vinasaidia kila mshiriki kupata fursa ya kuingia kazini kikamilifu.